Hali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Jokate Mwegelo. Moja ya picha ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni picha hii hapo ambayo nimekusogezea wewe mwanafamilia wa Safi Online. Lakini ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi kwenye app yake ya Mange Kimambi app baada ya kuposti picha hii ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii hasasa huko Instagram ikimwonyesha DC Mwijaku, ni picha mbili tofauti, lakini alikuja akasema ya kwamba haya ni maneno ya Mange Kimambi: Mheshimiwa DC JOKETI, Mheshimiwa DC JOKETI, safari ya uumbaji sio rahisi. Mheshimiwa DC JOKETI, safari ya uumbaji sio rahisi. Jamani, mnaompiga picha DC mpumzisheni basi. Jamani, mnaompiga picha DC mpumzisheni basi. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Lakini maneno ya Juma Lokole, yeye aliposti picha hiyo hiyo na kusema ya kwamba, akaweka emoji za kukimbia, dada yangu mimi kipenzi, dada yangu mimi kipenzi. Hayo ni maneno ya Juma Lokole. Lakini hebu tuende tukapitia komenti za watu baada ya picha hiyo kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, walisema nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba apumzishwe kwa nini? Waache tuone dhihirisho la uvivu. Apumzishwe kwa nini? Wacha tuone dhihirisho la uvivu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da, wamama waheshimiwe kweli kweli, da, wamama waheshimiwe kweli kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kabeba kidume, Mungu amtangulie, akaweka emoji za kushukuru. Kabeba kidume, Mwenyezi Mungu bana amtangulie. Komenti ni nyingi, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ila mimba zinavyotufanya dada, tabasamu lote limepotea, akaweka emoji za kumnyoshea mikono, akasema kwamba shikamo mimba inakuthibitisha umri bila kupenda, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mimba shikamo, ila afadhali hata yeye, maana wengine tunakuwa kama tumejambiwa usoni, akaweka emoji ya kucheka, yaani walau huyu hapa akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka na kusema kwamba miaka 5 ijayo, Miaka 5 ijayo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tangu huyu mimba ilichomfanya, akaweka emoji za kucheka, kisha akaweka emoji za kumnyoshea mikono, ila anajivunia nimepata mwanangu, ila anajivunia nimepata mwanangu, Mungu msimamie afike salama safari yangu, uzuri atarudi tu. Lakini huyu hapa da, jamani jamani jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema mimba kiboko, mimba kiboko yao bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona mimba zinavimbisha hivyo jamani, akaweka emoji ya kucheka, atakuwa wa kiume au basi tu, kisha akaweka emoji za kucheka tena. Mbona mimba zinavimbisha hivyo jamani, akaweka emoji za kucheka, atakuwa wa kiume au basi tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu mimba imeshashusha mapolini. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka, adui yako mwombee mimba. Adui yako mwombee mimba bana. Huyo alizungumza hayo maneno eti adui yako umwombee mimba, ni kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kumbe wanawake mkiwa na mimba mnakuwa wanono hivi. Kumbe wanawake mkiwa na mimba mnakuwa wanono hivi. Lakini huyu hapa mimba jamani, Juma utashtakiwa, mimba jamani, Juma utashtakiwa. Lakini huyu hapa alikuja mimba noma, hehe, mimba noma. Lakini huyu hapa pua ishakuwa pua uso ushakuwa uso. Pua ishakuwa pua, uso umeshakuwa uso, akaweka emoji za kucheka, sijapenda, akaweka emoji za kucheka tena. Ila mimba, ehe, zambi hizi jamani, zambi hizi jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba saa wote wabebe mimba, sijawahi ona wamekuwa kama Jokate ka mimba shikamo. Lakini huyu hapa wa kike huyo jamani, wa kike huyo jamani, mimba mbaya nyie, eh? Mimba mbaya nyie, eh? Wadau wengi wameweka komenti zao nyingi nyingi sana katika kurasa zote mbili ya Mange Kimambi na ya Juma Lokole bana. Unaweza ukapitia baadhi ya komenti ambazo hatujazipitia sisi wanafamilia wa Safi Online. Unaweza ukaenda kwenye peji ya Mange Kimambi imeposti moja ya picha hiyo, lakini ya peji ya Juma Lokole na yenyewe imeposti moja ya picha hiyo. Ukapitia komenti, watu wengi wameshusha komenti nyingi, wameandika komenti nyingi. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.